Mfano wao mmojawapo ni kama ifuatavyo: maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ewe ndugu yangu, kuwa hadithi mzuri kwa hao watakao kusimulia. Mwisho wa kunukuu. Nishani na tuzo. Alhaji Ali Hassan Mwinyi ametunikiwa nishani na tuzo mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pili, shahada ya udaktari wa heshima kutoka Chuo Kikuu cha Huria cha Tanzania. Tatu, Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala. Nne, Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki Nairobi. Tano, Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Afrika Khartoum, Sudani. Na amekuwa akipokea makombe ya Dar es Salaam Rotary Marathon ya mtembeaji mzee sana kwa miaka mingi mfululizo alipokuwa na afya njema. Ushiriki katika kuendeleza kazi za jamii. Alhaji Ali Hassan Mwinyi ni mwanamichezo, hasa mchezo wa kukimbia au mbio fupi, tabia ambayo imempatia jina la Fit Old Man, ambaye ameongoza matembezi mengi ya hisani kwa ajili ya kuimarisha hali za maisha ya watu na jamii. Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikuwa mlezi wa Dar es Salaam Rotary Marathon na rais wa British Tanzania Society. Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikuwa muumini wa dini ya Kiislamu na alipendelea sana kusoma Qur'ani tukufu na kufanya ibada kama ilivyoelekezwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu. Familia. Alhaji Ali Hassan Mwinyi alioa wake wawili ambao ni Bibi Siti na Bibi Khadija na kujaliwa kupata watoto 12, 6 wa kiume na 6 wa kike. Pia alijaliwa wajukuu kadhaa. Pia Mzee Mwinyi amekuwa mlezi wa watoto na vijana walioondokewa na wazazi wao zaidi ya 50 na kuwapa malezi mema na bora, wakiwemo wafuatao. Mmojawapo ni Mheshimiwa Balozi Mahbudu Thabit Kombo Jecha ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Italy, na pia kaka yangu Dr. Abdullah Hasnu Makame ambaye ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Ugonjwa na kufariki. Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka 2023 huko London, Uingereza, na baadaye kurejea nchini kuendelea na matibabu katika hospitali ya Emilio Mzena jijini Dar es Salaam ambapo alipokuwa anapatiwa matibabu. Mheshimiwa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifariki tarehe 29 Februari majira saa 11:30 jioni akiwa na umri wa miaka 99. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu amthibitishie matendo mazuri aliyoyafanya mzee wetu kuwa sehemu ya nyongeza katika uzito kwenye mzani wake wa kheri, na amsamehe kwa yale aliyoteleza kufanya kwa kujua au kutokujua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.